Hey besties, leo tunapika biriani ya kuku ya kuchanganya tamu sana, na vipimo vyote viko kwenye description hapo chini. Na hapa naweka kuku kiasi cha nusu kilo, alafu vile vile nina hivi viungo ambavyo nitatumia kumarinate kuku. Hapo nina cumin powder, nina garam masala, alafu vile vile nina paprika, alafu pale nina curry powder, nina biryani masala, alafu vile vile nina turmeric na chumvi kiasi kwa kuonja. Utamimina viungo vyako vyote kwenye huyu kuku, alafu baada ya hapo utaweka maziwa ya mgando. Nimetumia takribani vijiko 4 mpaka 5, unaweza kuweka zaidi, na nimetumia kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja cha chakula pamoja na mafuta kijiko kimoja cha chakula. Changanya vizuri mpaka nyama yako ingie viungo kabisa, na baada ya hapo ukishachanganya vizuri nyama yako, pendelea kuiweka kwenye friji kwa masaa 24 au takribani dakika 20 mpaka nusu saa kama utakuwa hauna muda. Nyama yako itaonekana kama hivyo, na wakati nyama ina marinate, utaenda kukaanga vitunguu, utaweka mafuta kwenye pani yawe mengi kidogo, na utaenda kuweka vitunguu. Na vitunguu hapa nimetumia vitunguu takribani nusu kilo pia, kwa sababu vitunguu vilikuwa ni vikubwa na nilikaanga hivi vyeupe na vya brown, I mean na vyekundu kidogo pembeni kwa ajili ya kuja kuweka kwenye biriani, kwenye mchele baada pale mchele kuiva. Utaendelea kukaanga vitunguu vyako na vikishaanza kubadilika rangi inabidi usiachie mkono, changanya changanya vizuri kabisa mpaka vipate golden brown color na usiviunguze. Utatolea kwenye tishu ili kuvitoa mafuta na hakikisha vinatoka vya golden brown. Vikiungua itakuja kuwa chungu. Baada ya hapo utaenda kuweka viazi vyako rangi, alafu utaenda kuvikaanga kama tu kuvipa ile mafuta kidogo kwa nje, afu utavitoa, na baada ya hapo utaanza kwenda kupika biriani sosi yetu. Utaweka mafuta vijiko 3 kwenye sufuria yako na utaweka wale kuku ambao tayari ulisha marinate. Changanya vizuri, na mimi huwa sipendi ku overspice chakula changu, kwa hiyo viungo ninavyokuwa nimemarinate navyo vinanitosha kabisa kupika sauce. Utaweka vile vitunguu ambavyo tayari ulivikaanga vile vya tulivyovikaanga vya mwanzo, alafu utaweka tomato paste, na baada ya hapo pia utaweka nyanya kiasi chako, na mimi nyanya hapa nilitumia takriban nyanya 2 ambazo zilikuwa ni blended. Pia unaweza kutumia nyanya ya kopo, haina shida. Utachanganya vizuri kabisa, alafu utaenda kuweka vile viazi ambavyo tayari tulisha vikaanga na utaweka giligilani, alafu utaweka pia majani ya mint. Changanya vizuri kabisa na uache vijipike takriban dakika 2 mpaka 3, na pia usisahau kuweka chumvi kiasi kwa kuonja, alafu funika vizuri, na kwa sababu nyama ina yogurt, nyama inakuwa inatoa sana maji. Kwa hiyo utakuwa umeangalia kama hivyo, ambayo ni kama ilikuwa kama dakika 6 mpaka 7, moto wako uwe wa kiasi, na utaendelea kupika, kufunika, na utaongeza maji kiasi vile vile ili kuweza kupika sosi yako. Baada ya hapo utapika sosi yako mpaka hivyo uone mafuta yametokeza juu, inakuwa iko tayari. Utaitoa na utaiweka pembeni, na hakikisha sosi yako ukipika ili iwe tamu, nyama zimelainika vizuri. Kwa hiyo pika, mimi nitumia takriban dakika 30, na hapo tutaenda kuandaa mchele wetu. Utaweka mbegu za giligilani pamoja na bay leaf na jani la mint. Weka viungo vizima vyovyote vile ambavyo unavipenda, na hapo utaweka mchele tayari ambao umeoshwa wa basmati. Okay, unaweza pia kutumia mchele wa kawaida kama hauna basmati. Changanya vizuri kabisa kama hivyo, alafu utaweka chumvi kiasi kwa kuonja, na utapika takriban dakika 20 mpaka 15 mpaka mchele wako uive kwa asilimia 80, yani usiive kabisa. Utautoa na utachuja maji, na sasa utaanza kuilea biriani yako. Utachukua sufuria safi, utaweka mchele chini, utaweka sauce ama ile nyama, alafu utaweka tena mchele. Hakikisha kwamba hapa sasa unafunika vizuri hiyo yani nyama uliyoweka pale isionekane, izibwe na mchele ambao unakuwa unauweka. Baada ya hapo utaweka majani ya giligilani, alafu vile vile utaweka vile vitunguu ambavyo tulikuwa tumevikaanga na vikabaki, alafu utaendelea sasa kuweka tena ile sosi yako ya biriani. Hii biriani inaitwa ni biriani ya kuku ya kuchanganya, lakini unaweza kufanya separate kama unapenda. Na hapo ukishaweka nyama yako utaweka tena mchele. Hakikisha mchele pia unafunika hii sauce na hauchanganyi changanyi kama mimi ninavyofanya hapo. Naweka taratibu taratibu kufunika tu hiyo layer, alafu utaenda kuweka vitunguu kidogo, majani ya minti kidogo, alafu kama unapenda rangi utaweka kadiri upendavyo. Mimi biriani sipendi sana rangi kwa sababu ni la kuchanganya, itatokeza rangi vizuri. Utaweka samli ama bata kijiko kimoja, alafu funika takriban dakika 25 kwa moto mdogo sana mpaka hapo biriani lako liko tayari. Acha lipoe kidogo kabla ya kuligeuza kama hivi, na unapogeuza kuwa makini kwa sababu ukigeuza vibaya utakosa hii rangi ya wali mweupe, utakuwa upo kwenye biriani yako. Mpaka hapo besties, biriani yako iko tayari. Serve kwa chochote kile unachokipenda, serve kwa pilipili na kachumbari. Bye besties.